Mfano hivi vya juzi, vyombo viko wapi?
Chombo kile cha mwanzo kile
Washakabidhiwa wenyewe. Haya,
Askari wetu akiwa katika doria za kawaida, walipofika katika maeneo ya Masoni Uzi, walifanikiwa kukamata mashua inayojulikana kwa jina la Misosi ikiwa haina namba za usajili, ikiwa na imepakia sukari, polo 140, baskeli ndogo za kitoto zipo 9 na TV flati ziko 9 zikiwa na inchi 50 50. Kwa hivyo tuliwachukua wahusika ambao wako watano na majina yao naomba niyataje mmoja baada ya mwingine. Wa kwanza kati ya hao ambao tumewakamata watano anaitwa Hamisi Mohamed Ame, miaka 47, mkazi wa Uzi. Abud Ali Omari, miaka 54, mkazi wa Uzi pia. Yusuf Taha Yusuf, miaka 36, naye pia mkazi wa Uzi. Dhamiri Hamis Ronga ambaye ni nahodha, naye mkazi wa Uzi, miaka yake ni 35, na Abdahidi Abdul Warith naye pia ana miaka 35, wote ni kazi wa Uzi. Kwa hivyo tuliwaita wafanyakazi wenzetu wa ZRB na tumewakabidhi mzigo ule pale, au mizigo yote tunawakabidhi wao kwa ajili ya hatua zao za kisheria zinavyoelekeza. Naomba nitoe wito. Naomba kutoa wito kwanza, wafanya biashara ambao wanafanya biashara magendo, kwanza mimi nadhani kwanza wafate sheria bila kushurutishwa. Lakini jambo la pili, wakifanya biashara magendo kwa
lakini nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa mara nyingine wenzetu wa KMK kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuweza kuokoa uchumi wetu wa Zanzibar. Tunakushukuruni sana. Bado kuna tatizo la usimamizi katika sheria. Hili ndio ambalo kubwa, sababu kutunga sheria ni jambo moja, lakini kuisimamia sheria, utekelezaji wake ni jambo jingine. Sheria nyingi za Zanzibar ziko vizuri, lakini usimamizi ndio tatizo. Kwa hiyo hata hii sheria yetu hii ya magendo ambayo iko chini ya kikosi chenu, bado kuna tatizo la usimamizi wa sheria. Na hili tutajaribu kuzungumza na vyombo vingine ili kuweza kuona kwamba tunapata ufumbuzi wake, kwa sababu tukisimamia vizuri, mimi nina imani hawa ambao wanataka wakwepe kodi, wanaosafirisha bidhaa ambazo hazipaswi kusafirishwa, basi wanaweza wakakoma kufanya matendo haya. Hofu yangu ni moja, kwamba kunapotokea udhaifu katika usimamizi wa sheria, nyinyi wenzetu wa KMK mnaweza mkafika pahala mkavunjika moyo. Hiyo ndio hofu yangu. Mnaweza mkashawishika kuingia katika kupokea rushwa.